Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua programu ya vijana ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yaani BBT, iliyo chini ya Wizara ya Kilimo yenye lengo la kutoa ajira kwa vijana zaidi ya milioni 3, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametaka vijana kujengwa kifikra ili kuamini kilimo ni sehemu ya ajira. Dr. Tulia ametoa ushauri huo jijini Dodoma kwenye programu maalum ya mikopo ya kilimo kwa wanawake na vijana iliyotolewa na TADB bila riba, ambapo amesema vijana wengi wamekuwa wakiamini kilimo ni sehemu ya waliokosa kazi za kufanya.
Na nafikiri lile lilosemwa hapa kwamba ni muhimu kuendelea kuzungumza na vijana ni kweli, ni muhimu sana. Yaani mtu asione kwamba anaenda kwenye kilimo kwa kuwa nimekosa sehemu zingine zote. Aone kwamba naenda kwenye kilimo, moja, nimejua kilimo kina tija hii na hii na hii. Hata kama wala usimsubirie mtu anayesema sijui hii ndio ndicho ninachokipenda. Sijui passion ni kupenda. Sasa hii ndio passion yangu. Inaweza kuwa sio passion yako, lakini ukishajua hicho kinachofanyika kina tija, unaingia na wewe unafanya, alafu passion itakuja baadaye. Maana kama kuna mtu amekaa mahali anawaza passion yake, sasa passion kama haikuja lazima ujifunze. Ndio maana watu kama hawa wanakuwepo kwa ajili ya kukueleza. Sasa huwa tukisema sisi watu wanasema, wewe mwenyewe umeomba ubunge. Wewe mwenyewe umeomba ubunge, mbona? Sasa mambo hayaendi hivyo, kwa sababu pia hatuwezi kuwa wabunge wote. Kwa hivyo hata kama sikuwa mbunge, huyo angekuwa ni mmoja tu ambaye angepata hiyo nafasi. Na kwa sababu ni kupokezana. Kwa hiyo itafika tu zamu ya mtu mwingine. Kwa hivyo lazima tunapofika mahali kama hapa, unatafuta la kujifunza. Unatafuta la kujifunza. Kama unaona eneo lako biashara ya kuku inalipa, fuga kuku. Kama unaona eneo lako maziwa ndo yako vizuri, fuga ng'ombe. Usiseme nafuga kuku hata maeneo ambayo kila mtu kuku nyumbani kwake ana kuku, na kwa hivyo yale makampuni pengine yaliyo karibu hapo hawatumii sana kuku, labda watu wameamua kula mboga za majani. Ukasema nilisikia kule kuku 4,000 sasa amefika 12, mi ngoja nianze na kuku. Sasa mwenzako anafuga kuku, wewe fuga kitu kingine, hata sungura basi. Maana pia Watanzania tuna mtindo fulani hivi, mtu akishaona kwa jirani kumepandwa mchicha, basi na yeye anataka kupanda mchicha. We panda mboga nyingine ili mchicha ule, mtu akishachoka kula mchicha atakula figiri, panda figiri. Usiseme hawa watu bwana wana huku wananunua sana mchicha kwa fulani, kwa hivyo na mimi nilime mchicha. Yaani hii mifano inayotolewa hapa inatolewa kwamba tujifunze, yani kwamba tuangalie fursa katika maeneo yetu. Kwa Arusha ni dhahiri wanahitaji kuku wengi, kule watalii wengi, mahoteli mengi, yani kila kitu ni kingi. Sasa anasema hivyo kwa sababu hapa vijana wa Mbeya wasije wakatoka na mawazo na wao wanataka kufuga kuku kila mtu. Ila si kwamba kule kuku hawahitajiki, najaribu tu kuonyesha hiyo tofauti, tofauti. Na mahali kwingine huwa anatoa mifano ile midogo kabisa. Ukiona jirani anapika mandazi, wewe pika chapati. Usiseme mandazi ya fulani anatoka na wewe unataka kupika mandazi. Labda kama mandazi yako utaongeza vya ziada ili watu wahame kule waje kwako. Sasa hapo napo tutaanza yale mambo yetu kwamba mbona wateja wangu wamehamia kwa fulani, kumbe mwenzako kuna mambo kaongeza kwenye hilo andazi. Kwa hiyo tujitahidi. Ama ukiona yeye anafuga kuku wa kisasa, unaweza ukafuga wa kienyeji, lakini tusiwe na yale mawazo yani kwamba anachofanya huyu lazima na mimi nifanye. Isipokuwa uwe mbunifu katika maeneo yako yanayokuzunguka, mazingira yako, ni kitu gani unaweza kufanya. Kwa hiyo mazingira hayo, mchango wa kilimo ni mkubwa sana katika sekta ya ajira. Sekta ya kilimo inachangia utoaji wa fursa ya ajira kwa zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania. Na sasa watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini tunazungumza sana kuhusu vijana na wanawake? Ni kwa sababu wanawake wengi walioko vijijini wamejiajiri kwenye kilimo. Na kwa hivyo lazima tuwatazame kwa sura hiyo. Sio kwamba wanaume hawalimi, wanaume wanalima, lakini mashamba yao ni yale ambayo ni ya kibiashara tayari, kwa hivyo wako vizuri.
Sasa tunataka tufike mahali ambapo na wanawake nao tuwasogeze waanze kulima kilimo cha kibiashara na waanze kufuga kibiashara. Sasa ili wafike hapo lazima tuwasogeze.
Kwa hiyo tunajua kwamba akina mama wengi wamekuwa wakijihusisha katika kilimo cha bustani za mboga mboga, mpunga, alizeti, mahindi, ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe pamoja na uzalishaji wa maziwa. Kama benki tumeainisha maeneo haya 7 katika kilimo tukizingatia kwamba ndio maeneo ambayo wanawake na vijana wengi wanajishughulisha nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja wapo ya maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais kwa taasisi za kifedha na mikopo ya sekta ya kilimo iwe ni angalau 9%. Hata hivyo, kwenye mikopo hii maalum ya wanawake na vijana sisi tumeshuka zaidi na tutakuwa tunaitoa kwa 8% kama nilivyosema hapo awali. Hili ni kuhakikisha kuwa mikopo hii inawanufaisha ipasavyo makundi haya maalumu, ikiwemo kupunguza gharama za marejesho ya uendeshaji na kuongeza faida katika biashara zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ishara ya uzinduzi wa programu hii maalum ya mikopo ya kilimo cha wanawake na vijana, TADB leo itatoa kiasi cha shilingi milioni 50 kama mtaji wezeshi, yani seed capital, kwa makundi 100 ya wanawake na vijana. Kama mtaji wezeshi, yani seed capital, kwa makundi 100 ya wanawake wa vijana wanaowezeshwa itakayowanufaisha wanawake zaidi ya 1000. Fedha hizi zitatolewa bila riba.